Fuatilia vizuri hii video alafu mwishoni tuje kwenye mdahalo, tuje kwenye comment, tuje tujadili. Kama ni wewe ungekuwa mwanamke huyu ungefanya nini? Na kama ni wewe ungekuwa huyu baba pia ungefanya nini? Hii ni simulizi kwa kifupi inayosimulia baadhi ya maisha ya wanawake katika vijiji, namna ambavyo wanaishi na wanaume wenye itikadi kama mnavyoona. Mwanamama huyu ametoka kisimani na ndoo yake ya maji, anarudi nyumbani akiwa na hali ya ujauzito, anajaribu kujitua ndoo yake hali ya kuwa mumewe yuko pembeni akimtazama. Je, nini unajifunza hapa? Huu ni unyanyasaji au la? Je, haya ni mafunzo au la? Au huu ni ukakamavu? Wanasema wajawazito wanapaswa kufanya mazoezi. Je, ndio haya mazoezi yenyewe au huyu mzee ni mzee mwenye itikadi za kizamani? Hawa ni mamwinyi ambao wanaamini mwanamke kufanya kazi ni sehemu ya maisha yake. Sasa hebu niambie hapo kwenye komenti, nini unajifunza, nini ushauri wako, nini umekiona kwenye hii video ili tuweze kujadili kwa pamoja. Kwa upande wangu nasema huu ni mfumo dume na ni tabia ambazo hazipaswi kuwepo kwenye jamii, lakini baadhi ya watu wanaamini ili kuwa mwanaume uliyekamilika basi ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa na misimamo ya kiume na mwanamke kufanya kazi ni pati ya maisha yake. Je, wewe mtazamaji, nini kwa upande wako unaamini kwamba mwanamke kufanya kazi ni wajibu wake au mwanaume pia anapaswa kumsaidia mwenzi wake katika kipindi kama hicho cha ujauzito? Naomba tujadili sasa kwa pamoja kwenye comment hapo chini, tuzungumze kwa pamoja, tushauriane, tuweze kuikomboa jamii tulionayo. Mwanamama amechoka na hali yake ndo kama hivyo tunavyoiona. Asante kwa kunifuatilia, nasubiri komenti yako.